Watu wa Mwangaza, mjambo tena. Haya, leo ni le asemaye kesho ni si ndio? Sema Mheshimiwa Mwenda, sema Mheshimiwa Mwenda. Nataka kusikia hiyo sauti vizuri. Sema Mheshimiwa Mwenda, Mheshimiwa Mwenda. Sema Mheshimiwa Nuh Haji, sema Nuh Haji. Sema Mheshimiwa MRQ gavana mtarajiwa. Sema Mheshimiwa MRQ gavana mtarajiwa. Hawa wote mumesikia sauti yao, ndio kifagio ya kufagia Isiolo County 2027, si ndio? Muko tayari? Watu wa Mwangaza, munionyeshe kama muko tayari, munionyeshe kama muko tayari. Na tukisema tunafagia Isiolo County, si ati tunaonea mtu, hatuonei mtu, hatumuonei ndio sababu tulijenga yeye year 2022. Tunasema tutafagia yeye kwa sababu uwizi na uporaji mali imezidi katika Isiolo County. Leo hatungekuwa tunafanya mchango kwa hawa vijana ambaye wanacheza mpira vizuri kama budget ya Isiolo County ingetumika vizuri, lakini kwa sababu ya ile wizi inafanyika leo, tuko hapa kufanya mchango badala ya kufanya other development initiative. Sisi tunalipa pesa mahali ile watu waliiba. Nasema hivyo kwa sababu mimi kama speaker ya assembly ya Isiolo najua ile budget tumepitiza for sports kwa ile miaka 4 tangu 2022 mpaka saizi, pesa ya youth ile imetengewa sports ni 1.7 billion Kenya shillings. Pesa ngapi? 1.7 billion Kenya shillings. Lakini sisi leo hapa tuko kuchangisha ndio tununue basi ya shilingi milioni 7. Jameni, kama wameiba, si hata wangebakishia vijana kitu kidogo, si ndio? Hapa Wabera kila mwaka katika assembly tunabajetia hii field ambaye tuko shilingi milioni 10 ndio iweze kurehabilitate. Mumeona hiyo pesa? Hiyo pesa vijana imewafikia? Imewafikia? Kila ward tulikuwa tunapea kwa budget vijana wawe empowered shilingi milioni 50. Hiyo pesa imewafikia vijana? Imewafikia? Eh? Kila mwaka wamama ndio waweze kujiendelesha, tunabajetia hawa shilingi milioni 50. Wamama mumepata hiyo pesa? Hiyo pesa imekuliwa na nani? Na hiyo pesa kama sisi hatuja budget hiyo pesa, MCA yenu wako hapa aseme ni uongo. Si MCA yenu wako hapa akuje aseme hiyo pesa ni uongo, sisi hatuja budget. So ile kitu sisi tumesema kama wale wanataka viti ya Isiolo, this time round hatutacheza na maisha yenu wananchi wa Isiolo, na hatutakubali wanaume watoke Nairobi wakuje wapore mali yenu na wakuje wadanganye nyinyi. Ile kitu inasemekana, watu wataiba pesa ya barabara, watu wataiba pesa ya dispensary ya Mwangaza, watu wataiba ile pesa ingefaa kusaidia vijana, watu wataiba pesa ile pesa inafaa kusaidia wanawake, na watakuja kununua nyinyi na kura. Hiyo pesa wameiba ndio watakuja kununua kura nayo. Muko tayari kununuliwa? Muko tayari kununuliwa? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Muko tayari kununuliwa? Tusikizane kitu moja, tusikizane.
Tusikizane kitu moja, sawa? Eh? Tusikizane hivi. Unajua ndovu akikufa huwezi zika na pembe, si ndio? Eh? Ndovu akikufa huwezi zika na pembe. Hii serikali inaenda kukufa na sisi ndo tunamalizia. Lakini ile kitu tunaambia nyinyi wananchi wa Isiolo, mkisikia Kayole yako mahali, mkimbie mchukue share yenu. Mnasikia? Musikubali ndovu ikufe na hiyo pembe. Sawa sawa? Watu wa Mwangaza tuko pamoja? Tuko pamoja? Iko mambo mnaambiwagwa tangu 2007, kila wakati election ikifika mnasikia Mwangaza. Ardhi ya Mwangaza imefanya hivi. Ardhi ya Mwangaza imefanya hivi. Si walipata serikali mara mbili? Si ndio? Si walipata serikali mara mbili? Shida ya ardhi ya Mwangaza imeisha? Imeisha? Kwa nini haijaisha? Haijaisha kwa sababu ardhi ya Mwangaza imekuwa campaign tool ya watu fulani. Imekuwa campaign tool ya watu fulani. Na hawawezi kubali ishe kwa sababu wanajua Wameru ya Mwangaza watakuja kudanganywa tena na mambo ya ardhi ya Mwangaza. And this time round, mimi nasema namna hii, kama gavana ambaye ataingia 2027, mimi nataka nipee nyinyi workable solution ya hiyo maneno. Mimi na suggest namna hii, kwa sababu wale wamekalia, wameinvest hapa, wamejenga, tutasema hawa waendelee kukalia hiyo ardhi. Na wale ambaye wana claim hiyo ardhi na wako na makaratasi, mimi kama gavana yenu 2027 ninahakikishia nyinyi nitaweka pesa kwa budget, ndio wale wako na makaratasi walipwe, waende watafute ardhi mahali ingine. Ndio wewe Mugambi, wewe Nkirote, wewe John ambaye umekalia hiyo ardhi uweze kumiliki hiyo ardhi kwa njia ile inatakikana, ndio uweze kuchukua nayo loan, uweze kufanya nayo development ile unahitaji. Kwa hivyo watu wa Mwangaza, uongo imefika mwisho. Sawa sawa? Uongo imefika wapi? Uongo imefika wapi? Hiyo ardhi ni yenu, mtakalia na wale wengine tutawalipa, ndio muweze kuendelea kukaa kama wananchi wa Isiolo. Jana nikiwa nakuja hapa, iko watu wamezoea siasa ya propaganda, wanauzia watu uoga, ndio sisi wa Borana tupigane. Jana nikikuja kutoka Nairobi, niliambiwa rafiki yangu Nuhu ananipangia ati oh, nisiende hapa Mwangaza, oh, amepanga nini? Mumeona kitu amenipangia? Eh? Mimi niliambia hao watu, Nuhu ni rafiki yangu, Nuhu ni ndugu yangu, Nuhu ni mtu ya Garbatula, najua hawezi fanya hiyo kazi. Na kama mumezoea hapo mbeleni kugonganisha watu na propaganda kama hiyo, sisi tumelala tukiwa tumefungua macho. Ile kitu mnafanya yote tunaona. Kwa hivyo mambo mengine kidogo kidogo ile mnasikia, mjue sisi tuko macho na hatutagonganishwa, na tutakaa kwa meza tukiwa na wazee wetu, tusikizane, tutatoa gavana mo, si ndio? Si sisi wote tunatosha? Eh? Si mimi natosha? Si mimi natosha gavana? Si ndio? Watu wa Mwangaza, mimi natosha gavana? Si ndio? Si hiyo anatosha? Unaona hapo? Hebu simama watu wakuone jamaa. Hebu simama. Eh? Si anatosha? Eh? Kwa hivyo hii uongo kidogo kidogo inatembea hapa, tutamaliza kwa sababu idea yetu ni moja na ni kung'oa serikali dhalimu, serikali ya wizi, tuwapeleke tuwarudishe matopeni huko Kayole. Asanteni sana, tutapanga siku ya siasa, tukuje tukae pamoja ndio tuchape siasa. Asanteni watu wa Mwangaza. Mimi leo
Wapi makofi ya MRQ? Asante sana.
haya. Sasa Mimi nilikuwa nimeletea nyinyi shilingi 100,000. Lakini sikiza. Lakini kwa sababu nimeona mumefurahia kuniona hapa, nimeongezea vijana shilingi 50,000, nimeweka shilingi 150,000. Asanteni sana. Thank you.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.